Alama katika jumla ya alama 200 yeye amepata 193. Amekuwa ni mtu wa tatu. Tumuombe aje mbele huku kwa ajili ya kupokea kile ambacho kimeandaliwa na viongozi waandalizi wa hadhara hii. Rahma Ali huyo amekuwa ni watatu, lakini wa pili ni Adam Musa. Adamu Musa huyu amepata alama 195 katika ile jumla ya alama 200, amekuwa ni wa pili. Na wa kwanza katika kundi hili ni Nairat Masudi. Bi Nairat Masudi yeye huyu amepata alama 196 na amekuwa ni wa kwanza. Katika upande wa nusu juzu, watatu ni Salhia Kaifa. Salhia Kaifa amepata alama 196 katika ile jumla ya alama 200. Wa pili ni Nabila Abdul. Nabila Abdul amepata alama 196 na point katika ile alama 200. Na wa kwanza ni Khairat Amin. Khairat Amin huyo ndio wa kwanza, amepata alama ya 197 katika upande huo wa nusu juzu. Katika upande wa juzu moja, watatu ni Samira Musa. Samira Musa huyo amepata alama 194. Ile kundi lilikuwa na mchuano kati ya vijana wa kiume na vijana wa kike. Wenyewe wanasema hii awamu ni awamu za kina mama siku hizi, ndio maelezo yao na tumeona huko. Samira Musa ni watatu, alama 194. Mayasa Abdul ni wa pili, alama 195. Sumaya Hassan wa kwanza, alama 196. Huyu anayekuja ni Mayasa Abdul wa pili huyo, na huyo wa nyuma ni Sumaya Abdul alama 196, naye ni wa kwanza. Tunakwenda kwenye juzu mbili. Yahya Musa amepata alama 194 na pointi, na wa kwanza ainuke tu kwa sababu ndio yuko peke yake. Ibrahim Amini. Ibrahim Amini huyu amekuwa ni wa kwanza kwa alama 195. Na katika juzuu tatu ambayo ndio kiwango cha mwisho kwa mwaka huu, nao hawa pia wako watatu. Watatu ni Khairu Amini. Khairu Amini huyo amepata alama 194. Utapata vilema vinavyoibonyea. Khairu Amin amepata alama 194, huyu ni watatu. Wa pili ni Aisha Juma amepata alama 195, na wa kwanza ni huyo aliyebakia ambaye ni Mwamini binti Ali amepata alama 196. Huyu anayekuja sasa ni Aisha Juma alama 195 wa pili, na huyo wa mwisho anayemalizia ni Mwamini binti Ali amepata alama 196 na ndio wa kwanza katika level ambazo tuko nazo kwa mwaka huu. Lakini hawa watoto hawakujihifadhisha wenyewe na wala hawakuhifadhishwa mashuleni wala majumbani.
Wala hawakujihifadhisha katika michezo yao, bali wanaye mwalimu aliyewasimamia, aliyewahifadhisha, naye ndio mshindi mkuu wa wote kwa mwaka huu. Ustadh Khamis naye pia asogee mbele huku, mheshimiwa mgeni rasmi, ili aweze kupata kile ambacho kimeandaliwa na uongozi. Nilitamani kuona japo wazazi nao wakawa na sinia ya kumpongeza mwalimu. Au hii bahasha ndio imetoka kwa wazazi? Bahasha ya uongozi. Hapana, mwalimu sogea kwenye kiti. Kaa kwenye kiti pale kwanza.
Sahihi kabisa.
Mimi mkono nipe baada ya kukaa pale. Nitaingilia mamlaka yako MC. Kazi kubwa ameifanya shekhe. Wazazi mmewatunza sana watoto, maboksi makubwa makubwa. Hatujui ndani yana nini, pengine biskuti, chama, hizo shauri yenu ndio mlizoweka. Lakini mwalimu msimletee maboksi. Kuna zile rangi pendwa, rangi nyekundu inayofanana na kofia yake hapo. Tusogee wazazi. Kazi kubwa ameifanya huyu shekhe.
Sogeza kwenye mnazi kidogo, anaweza kupata uzito wa kuja wanawake. Aende pale kwenye mnazi karibu na wao,
Wazazi washaondoka, wamebaki wanafunzi tupu. Ah, mnakuja. Nikajua mmebaki wanafunzi tupu. Wazazi mwinuke mje. Shekhe amefanya kazi kubwa sana. Shamisi uyasikia maneno baadaye uyarahamu. Wazazi tuinuke jamani. Mmetunza sana watoto wenu, lakini watoto mliowatunza hawajajitengeneza wao, wametengenezwa. Hakuna kazi kubwa kama kuhifadhisha Qur'ani. Kwanza umfundishe ajue kuitamka hiyo herufi yenyewe. Kuna mwalimu mmoja alikuwa akihifadhisha watoto wake, alikuwa akiwafundisha Qur'ani tu. Tuje wazazi, tuinuke wazazi, wanafunzi pia. Leo ndio siku ya kumcheza mwalimu. Kama fia mjalipa ndio mje kulipa tena. Buku buku pia anapokea mwalimu.
Mwanafunzi akaenda kumuonea huruma.
Yule kaenda kumkumbatia mwalimu kabisa, maskini. Anajua thamani ya mwalimu.
Afu aweki sasa hela yenyewe baadaye.
Mbona haweki?
Na atoki.
Kama ushaweka rudi kule ulipotoka. Sije kuwa umekwenda hapo na wewe unataka kutunzwa. Tuje kwa wingi wazazi,
tuonyeshe
tuoneshe namna gani mwalimu amejitoa na sisi pia tujitoe kwake. Watoto wamependeza, lakini kupendeza haikuwa mavazi tu, bali wamependeza mpaka katika vinywa vyao.
somo nzuri.
Wamesoma Qur'ani nzuri sana. Kuna maeneo ukienda Qur'ani inayosomwa unaweza ukauliza Qur'ani imefuata nini huku?
Sahihi.
Haikutosheka huko ilikokuwa mjini. Lakini tumekaa tunasikiliza Qur'ani kana kwamba vile tuko katika miji ya Kiarabu, Makka na Madina, ambako Qur'ani imeshushwa. Yule bwana mmoja alikuwa akiwasomesha Qur'ani watoto, ilikuwa akiwaimbisha yeye. Sasa amekwenda katika ile sura ambayo mwisho nasema fi amadin mumaddada. Basi yule bwana kila akisema fi amadin mumaddada, wanafunzi wanasema fi amadin mumewadada. Yule bwana na kazi ya kuambia fi amadin mumaddada, kule wanasema fi amadin mumewadada. Yule mwingine naye alikwenda sehemu nyingine akapewa asomeshe, akawa naambiwa waja'altu lahu karramimi.
Wajaltuka
Anasema waja'altu karramimi.
karrami.
Mwalimu anasema hivyo kumwambia mwanafunzi, anasema soma kama nilivyosoma mie. Yule anasema waja'altu karra wewe. Yani ile karramimi anajua Kiswahili. Anambia waja'altu karramimi, yeye anasema waja'altu karra wewe. Kwa hiyo mwalimu kama hivi akifanya kazi kubwa kama hii, tuwe tunamtunza. Sheikh Hamisi, kazi kubwa nimeifanya mie, japokuwa mbebaji ni mwingine, sijajua kama ni katika kamati ya ndani au kamati ya wazazi. Kamati ya ndani, basi kamati ya ndani ijue na isikie haya matangazo yanayotoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna washiriki pia nao pia wana vifuta jasho vyao. Nadhani hii itakuwa inahusu robo juzu, nusu juzu na juzu moja.
Kinyume na waloshinda.
Kinyume na walioshinda, tutawataja majina haraka haraka waje kuchukua bahasha zao. Na Ibtisam Juma, Ibtisam Juma, Nayaki Asiani, Nayaki Asiani, Nayaki Asiani, Shamila Mubarak, ukitajwa njoo mara moja. Shamila Mubarak, Ramia Sufiani, Ramia Sufiani, Zainab Musa, Zainab Musa, Nasri Muhammad, Nasri Muhammad, Abdullahi Amini, Abdullahi Amini, Omar Haji,
Mwamba.
Omari Haji, Abdurrahmani Musa, Idrisa Mubarak na mwisho ni Hamza Muhammad. Hawa wote ni washiriki ambao wamejitoa na wamejitoa muhanga katika kulifanya hili. Kwa haya machache ambayo tumetumwa tuyawakilishe, tulipokosea mtusamehe, kwa sababu ni binadamu sisi, na tunaoifanya na kazi ambayo inahitaji jicho la tatu ambalo kila mmoja analo kwa namna yake. Tusameheane tulipokosea, pale tulipokamilisha ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alama katika jumla alama 200, yeye amepata 193. Amekuwa ni mtu wa tatu. Tumuombe aje mbele huku kwa ajili ya kupokea kile ambacho kimeandaliwa na viongozi waandalizi wa hadhara hii. Rahma Ali huyo amekuwa ni watatu, lakini wa pili ni Adam Musa. Adam Musa, Adamu Musa huyo amepata alama 195 katika ile jumla ya alama 200, amekuwa ni wa pili. Na wa kwanza katika kundi hili ni Nairat Masudi. Binairat Masudi yeye huyo amepata alama 196 na amekuwa ni wa kwanza. Katika upande wa nusu juzu, watatu ni Salhia Kaifa. Salhia Kaifa amepata alama 196 katika ile jumla ya alama 200. Wa pili ni Nabila Abdul. Nabila Abdul amepata alama 196 na point katika ile alama 200. Na wa kwanza ni Khairat Amin. Khairat Amin huyo ndio wa kwanza, amepata alama ya 197 katika upande huo wa nusu juzu. Katika upande wa juzu moja, watatu ni Samira Musa. Samira Musa huyo amepata alama 194. Ile kundi lilikuwa na mchuano kati ya vijana wa kiume na vijana wa kike. Wenyewe wanasema hii awamu ni awamu za kina mama siku hizi, ndio maelezo yao na tumeona huko. Samira Musa ni watatu, alama 194. Mayasa Abdul ni wa pili, alama 195. Sumaya Hassan wa kwanza, alama 196. Huyu anayekuja ni Mayasa Abdul wa pili huyo, na huyo wa nyuma ni Sumaya Abdul alama 196, naye ni wa kwanza. Tunakwenda kwenye juzu mbili. Yahya Musa amepata alama 194 na pointi, na wa kwanza ainuke tu kwa sababu ndio yuko peke yake. Ibrahim Amini. Ibrahim Amini huyu amekuwa ni wa kwanza kwa alama 195.
Na katika juzuu tatu ambayo ndio kiwango cha mwisho kwa mwaka huu, nao hawa pia wako watatu. Watatu ni Khairu Amini. Khairu Amini huyo amepata alama 194.
Utapata vilema vinavyoibonyea.
Khairu Amin amepata alama 194, huyu ni watatu. Wa pili ni Aisha Juma amepata alama 195, na wa kwanza ni huyo aliyebakia ambaye ni Mwamini binti Ali amepata alama 196. Huyu anayekuja sasa ni Aisha Juma alama 195 wa pili, na huyo wa mwisho anayemalizia ni Mwamini binti Ali amepata alama 196 na ndio wa kwanza katika level ambazo tuko nazo kwa mwaka huu. Lakini hawa watoto hawakujihifadhisha wenyewe na wala hawakuhifadhishwa mashuleni wala majumbani, wala hawakujihifadhisha katika michezo yao, bali wanaye mwalimu aliyewasimamia, aliyewahifadhisha, naye ndio mshindi mkuu wa wote kwa mwaka huu, Ustadh Khamis. Naye pia asogee mbele huku mheshimiwa mgeni rasmi, ili aweze kupata kile ambacho kimeandaliwa na uongozi. Nilitamani kuona japo wazazi nao wakawa na sinia ya kumpongeza mwalimu. Au hii bahasha ndio imetoka kwa wazazi? Bahasha ya uongozi. Hapana, mwalimu sogea kwenye kiti. Kaa kwenye kiti pale kwanza.
Sahihi kabisa. Kaa pale.
Mimi mkono nipe baada ya kukaa pale. Nitaingilia mamlaka yako MC. Kazi kubwa ameifanya shekhe. Wazazi mmewatunza sana watoto, maboksi makubwa makubwa. Hatujui ndani ya nini, pengine biskuti, chama, hizo shauri yenu ndio mlizoweka. Lakini mwalimu msimletee maboksi. Kuna zile rangi pendwa, rangi nyekundu inayofanana na kofia yake hapo. Tusogee wazazi. Kazi kubwa ameifanya huyu shekhe.
Sogeza kwenye mnazi kidogo, anaweza kupata uzito wa kuja nake aende pale kwenye mnazi karibu na wao.
Wazazi washaondoka, wamebaki wanafunzi tupu. Ah, mnakuja. Nikajua mmebaki wanafunzi tupu. Wazazi mwinuke mje. Shekhe amefanya kazi kubwa sana. Shamisi uyasikia maneno, baadaye uyarahamu. Wazazi tuinuke jamani. Mmetunza sana watoto wenu, lakini watoto mliowatunza hawajajitengeneza wao, wametengenezwa. Hakuna kazi kubwa kama kuhifadhisha Qur'ani. Kwanza umfundishe ajue kuitamka hiyo herufi yenyewe. Kuna mwalimu mmoja alikuwa akihifadhisha watoto wake, alikuwa akiwafundisha Qur'ani tu. Tuje wazazi, tuinuke wazazi, wanafunzi pia. Leo ndo siku ya kumcheza mwalimu. Kama fia mjalipa ndio mje kulipa tena. Buku buku pia anapokea mwalimu.
Mwanafunzi kaenda kumuonea umeme.
Yule kaenda kumkumbatia mwalimu kabisa, maskini. Anajua thamani ya mwalimu.
Afu aweki sasa hela yenyewe baadaye.
Mbona haweki?
Na watoto.
Kama ushaweka rudi kule ulipotoka. Sije kuwa umekwenda hapo na wewe unataka kutunzwa. Tuje kwa wingi wazazi,
Tuonyeshe
tuoneshe namna gani mwalimu amejitoa na sisi pia tujitoe kwake. Watoto wamependeza, lakini kupendeza haikuwa mavazi tu, bali wamependeza mpaka katika vinywa vyao.
somo vizuri.
Wamesoma Qur'ani nzuri sana. Kuna maeneo ukienda Qur'ani inayosomwa unaweza ukauliza Qur'ani imefuata nini huku?
Sahihi.
Haikutosheka huko ilikokuwa mjini. Lakini tumekaa tunasikiliza Qur'ani kana kwamba vile tuko katika miji ya Kiarabu, Makka na Madina, ambako Qur'ani imeshushwa. Yule bwana mmoja alikuwa akiwasomesha Qur'ani watoto, ilikuwa akiwaimbisha yeye. Sasa amekwenda katika ile sura ambayo mwisho nasema fi amadin mumaddada. Basi yule bwana kila akisema fi amadin mumaddada, wanafunzi wanasema fi amadin mumewadada. Yule bwana na kazi ya kuambia fi amadin mumaddada, kule wanasema fi amadin mumewadada.
Yule mwingine naye alikwenda sehemu nyingine akapewa asomeshe, akawa naambiwa waja'altu lahu karramimi,
Wajaaltuka
anasema waja'altu karramimi.
karrami.
Mwalimu anasema hivyo kumwambia mwanafunzi, anasema soma kama nilivyosoma mie. Yule anasema waja'altu karrawewe, yani ile karramimi anajua Kiswahili, anambia waja'altu karramimi, yeye anasema waja'altu karrawewe. Kwa hiyo mwalimu kama hivi akifanya kazi kubwa kama hii, tuwe tunamtunza. Sheikh Hamisi, kazi kubwa nimeifanya mie, japokuwa mbebaji ni mwingine, sijajua kama ni katika kamati ya ndani au kamati ya wazazi. Kamati ya ndani, basi kamati ya ndani ijue na isikie haya matangazo yanayotoka.
Basi
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuna washiriki pia nao pia wanavifuta jasho vyao. Nadhani hii itakuwa inahusu robo juzu, nusu juzu na juzu moja.
kinyume na waloshinda.
Kinyume na walioshinda, tutawataja majina haraka haraka waje kuchukua bahasha zao. Na Ibtisam Juma, Ibtisam Juma, Nayaki Asiani, Nayaki Asiani, Nayaki Asiani, Shamila Mubarak, ukitajwa njoo mara moja. Shamila Mubarak, Ramia Sufiani, Ramia Sufiani, Zainab Musa, Zainab Musa, Nasri Muhammad, Nasri Muhammad, Abdullahi Amini, Abdullahi Amini, Omar Haji,
Mwamba.
Omari Haji, Abdurrahmani Musa, Idrisa Mubarak na mwisho ni Hamza Muhammad. Hawa wote ni washiriki ambao wamejitoa na wamejitoa muhanga katika kulifanya hili. Kwa haya machache ambayo tumetumwa tuyawakilishe, tulipokosea mtusamehe, kwa sababu ni binadamu sisi, na tunaoifanya na kazi ambayo inahitaji jicho la tatu ambalo kila mmoja analo kwa namna yake. Tusameheane tulipokosea, pale tulipokamilisha ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.